Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaonekana kuchukizwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akimuita mtu asiyetosheka lakini pia dikteta asiyependa uchaguzi katika taifa lake. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump anamkosoa vikali Volodymyr Zelensky kwa kukataa kufanya uchaguzi wa taifa lake, lakini pia akimuita ni dikteta asiyetosheka kwa fedha alizopewa kwa ajili ya kuendesha vita huko nchini Ukraine. Dikteta bila uchaguzi, Zelensky afadhali aondoke haraka madarakani, Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa ukweli wa kijamii. Pia aliongeza kuwa Marekani imefanikiwa kufanya mazungumzo na Urusi tofauti na Ulaya ambayo imeshindwa kuleta amani. Donald Trump na Vladimir Putin walifanya mazungumzo kwa njia ya simu Februari 12. Viongozi hao wawili walijadili suala la kusitishwa kwa uhasama nchini Ukraine, uhusiano baina ya nchi hizo mbili na masuala kadhaa. Pia walikubaliana kuendelea na mawasiliano na kuandaa mkutano wa ana kwa ana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisisitiza kuwa mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yalikuwa ya kujenga, yanafanya kazi ya kirafiki. Hata hivyo, kutokana na tabia za Volodymyr Zelensky, rais wa Marekani Bwana Trump ameona ni kiongozi ambaye hakutaka kutosheka kutokana na vita vinavyoendelea. Anadai kwamba hakushirikishwa katika mazungumzo ya kumaliza vita hivyo na kwamba hatayatambua mazungumzo hayo, lakini Putin anasema kwamba tayari tulishamwambia tutazungumza naye na wakati huu tunafanya mazungumzo kwanza na upande wa pili. Zelensky ametumia dola bilioni 350 za Kimarekani katika vita ambavyo hawezi kushinda, Rais wa Marekani Bwana Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa ukweli wa kijamii. Fikiria hilo, anaonekana kama mcheshi aliyefanikiwa kwa kiasi. Vladimir Zelensky aliambia Marekani kutumia dola bilioni 350 kuingia katika vita ambavyo hangeweza kushinda, ambavyo havijawahi kuanza, lakini vita ambavyo yeye bila Marekani na Trump hataweza kusuluhisha. Kiongozi huyo wa Marekani alisema Marekani imetumia dola bilioni 200 zaidi ya nchi za Ulaya na fedha za Ulaya zimehakikishwa, wakati Marekani haikupata chochote katika vita hivyo zaidi ya kutumia fedha zake bila manufaa yoyote. Juu ya hili, Zelensky anakiri kwamba nusu ya fedha tulizozitumia hazipo. Kiongozi wa Marekani pia akasema anashangaa kwa nini utawala uliopita wa Joe Biden wenye usingizi ulidai kuwa wa matumizi ya msaada kwa Ukraine na Ulaya. Trump alibainisha kuwa vita hivi ni muhimu zaidi kwa Ulaya kuliko Marekani kwa vile wanatenganishwa na bahari kubwa ya ajabu. Hapo awali katika mahojiano na Fox News, rais wa Marekani Donald Trump alikiri kwamba Ukraine inaweza siku moja kuwa sehemu ya Urusi na hakukataza kwamba angetaka kurejesha kutoka nchi ya Ukraine pesa zote ambazo zimetumiwa na serikali hiyo. Trump alitaja kwamba angependa kupokea madini sawa katika mfumo wa madini adimu ya Kiukraine yenye thamani ya takribani dola bilioni 500. Akizungumzia dhana ya kiongozi huyo wa Marekani, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa sehemu kubwa ya Ukraine inataka kuwa Urusi na tayari imekuwa Urusi, akimaanisha uamuzi wa kura ya maoni ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Luhansk, mikoa ya Zaporizhia pamoja na Kherson ambayo ilipiga kura na kuwa sehemu ya Urusi. Hata hivyo, Bwana Trump anasema harakati za sasa za Marekani ni katika kutatua mzozo huo usiokuwa na faida zaidi ya kuleta hasara na mauaji yasiyokuwa ya lazima. Mnamo Februari 18, wajumbe wa Urusi na Marekani walifanya mazungumzo mjini Riyadh yalichukua takribani saa 4:30 kwa mujibu wa msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov. Wajumbe hao walikuwa na mazungumzo mazito kuhusu masuala yote waliotaka kuyashughulikia, ikiwa ni pamoja na mjadala wa kukaribiana kwa misimamo ya Urusi na Marekani na mawasiliano kuhusu nchi ya Ukraine. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Bila shaka unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.